Matatizoni. Leo pombe kiburi ndio chanzo cha matatizo.
Jamani, ndugu zangu, nimewaita hapa, samani kwanza, nimewaita hapa, mmefika hapa, mmekula nyama, mmekula ubwabwa, lakini hamjui kwa nini nimewaita hapa. Nimewaita hapa kwa sababu ya ndugu yetu B. Huyu hapa ndugu yetu B leo ni siku yake kuzaliwa. Kwa hiyo kuna vitu kidogo ambavyo ameniambia ambavyo hamtakiwi kufanya, kama kupiga kelele, kuvuta sigara. Kwa kama utakuwa unavuta sigara, unaweza ukatoka nje ukaenda ukavuta, baadaye ukarudi ndani. Lakini kama ukinywa pombe ukipata vibe, unaweza ukatoka nje ukaenda kulimalizia nje, alafu ukarudi ndani, mambo yakaendelea. Sio, umenielewa? Kwa hiyo enjoyini, kunyweni vinywaji, kuna vitu vingine vingine vinakuja. Ndugu zangu, nahisi mtakuwa mmenielewa.
Oi, hakuna shida, hakuna kelele, hakuna nini, hakuna bati, hakuna fegi, itakuwa sawa.
Jumba la kutisha huwa pale si pale, si ni jumba la kutisha. Ni ujana na starehe zinatufanya kuingia matatizoni. Leo pombe kiburi ndio chanzo cha matatizo.
Shamaliza chupa moja waita, leta nyingine, mdogo mdogo ajikongoja, nahitaji jina lingine. Nitaanzisha. Shamaliza chupa moja waita, leta nyingine, mdogo mdogo ajikongoja, nahitaji jina lingine. Nitaanzisha pali ama nianzishe vurugu? Lete bia zote mezani ya uvuguvugu, mezani watu kibao, na huo ndio mpango mzima. Tumboni nina ubao, vipi unauza ng'ombe mzima? Binti unaikunywa bia zangu, endelea kutumia, ila ukizimaliza usikatai kunihudumia. Nyumbani nimeshaaga kuwa nalala pa hapa, kunywa pombe mnuke mdomo, ila msinuke kikwapa. Rangi matata, kiuno kama dida, kabla sija mpakata, twende Molo kwa Adija.
Oh mama yo yo yo, napenda unavyopindisha mugongo, leo tunavesha paka tomorrow. Hey, oh yeah, napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda.
Mwambie nikifa kesho msalaba wangu ujenge, achane na vichekesho za Kanumba nimletee. Mwambie nimeokoka mipadi wa bawasiri, nimeachana na sabuni sichubui zangu siri, nilitoa staili zote bila ubishi, mara inuka mara kaa, akasema simlizishi. Mapenzi ni gari bovu na kushusha ukipanda, alichagui kituo na kushusha usikopenda. Shamaliza chupa moja waita, leta nyingine, mdogo mdogo ajikongoja, nahitaji jina lingine. Nitaanzisha pali ama nianzishe vurugu? Lete bia zote mezani ya uvuguvugu, mezani watu kibao, na huo Ndiyo mpango mzima, tumboni nina ubao, vipi unauza ng'ombe mzima? Binti unaikunywa bia zangu, endelea kutumia, ila ukizimaliza sikatai kunihudumia. Nyumbani nimeshaaga kuwa nalala pa hapa, kunywa pombe mnuke mdomo, ila msinuke kikwapa. Rangi matata, kiuno kama dida, kabla sija mpakata, twende molo kwa Adija.
Oh mama yo yo yo, napenda unavyopindisha mugongo, leo tunavesha paka tomorrow. Hey oh yeah, napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda.
Mwambie nikifa kesho msalaba wangu ujenge, achane na vichekesho za Kanumba nimletee. Mwambie nimeokoka mipadi wa bawasiri, nimeachana na sabuni sichubui zangu siri, nilitoa staili zote bila ubishi, mara inuka mara kaa, akasema simlizishi. Mapenzi ni gari bovu na kushusha ukipanda, alichagui kituo na kushusha usikopenda.
Oh mama yo yo yo, napenda unavyopindisha mugongo, leo tunavesha paka tomorrow. Hey oh yeah, napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda.
Napenda unavyonipa mazegezaga usiku kucha situ kivunja chaga purukushani valanga tunavokata yani na michezo fulani ya kuvuguvaga.
Leo tunakesha mama so kitoto, zungusha kiuno ongeza mikogo, huyo huyo yani kama katapila, huyo huyo akipita mwagabia, huyo huyo wote wanamwangalia, huyo huyo mwa bebe.
Oh mama yo yo yo, napenda unavyopindisha mugongo, leo tunavesha paka tomorrow. Hey oh yeah.
Jamani, zimeni mziki, zimeni mziki.
Napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda, napenda unavyopinda pinda. Oh yeah.
Jamani, sikilizeni, sikilizeni kwanza. Acheni makelele sasa, msikilize.
Unazingua
Mnasikia makelele yanayosikika kule hivi? Mnasikia makelele, sikilizeni basi.
Kwani unaota wewe bwana?
Wewe. Yaani wewe. Wewe mbona unapiga makelele, shida nini?
Nini?
Eh? Yaani wewe unatupigia alafu mbona
Jumba la kutisha huwa pale si pale si ni jumba la kutisha.
wewe nilikwambia kabisa kwamba usivute sigara. Sasa kwenye nyumba za watu unakuja kuvuta sigara. Eh?
Pepe.
Mbona hauna haya?
Pepe.
Uvumilivu umemshinda baby I love you.
Wewe piga.
Nipe basi.
Wewe. Wewe zima sigara hiyo.
Arusha.
Nasema.
Cha Arusha.
Wewe naye vipi? Ile unaipenda hiyo, naitaka, unaichungulia.
Wewe nyaya. Umeharibu taratibu. Wewe ni starehe zangu.
Abujaku nilijua kagoro watabananga. Wewe pombe zako za kutokueleweka, waini tu unazima unakata moto. Unasikia dada, yaani hapo unazemeka unawaka, unazemeka unawaka.
Jumba la kutisha, hoa palesi palesi ni jumba la kutisha.
Watu watakuwa wameenda wapi? Maana nakumbuka wakati baba asubuhi anaondoka aliniambia watu wasipige kelele, au kuna kitu kinaendelea humu ndani, mimi sijui.
Tuko wapi hapa Inhaya? Kama wewe ambavyo hujui tuko wapi, na mimi sijui kabisa tuko sehemu gani. Na mimi najiuliza kama wewe.
Turudishe nyumbani bana, ndo mambo gani sasa haya?
Mwini haya. Tulikuwa kwa pati. Sasa na hapa ni wapi?
Jumba la kutisha, hoa palesi palesi ni jumba la kutisha.
Binti yangu, habari ya kushinda?
Yes, ma'am.
Niko salama, nadhani tunaongea sana, sawa? Aha. Nimekuangalia kwa muda hapa, nimeona hauko sawa. Kuna tatizo labda limejitokea kutwa nzima, kwa sababu niliacha Una furaha na rafiki zako watakuja. Sasa nashangaa ukiwa hivi, kuna tatizo?
Dadi, yes, dadi, tatizo lipo. Wakati asubuhi unaondoka, nilikuomba ruhusa kama nitakuwa na party hapa nyumbani.
Ndio.
Kweli marafiki zangu walikuja, na wakati unaondoka uliniambia wakija wasipige kelele.
Sahihi kabisa.
Sasa walipokuja tukafanya party, wakalewa, wakapiga kelele. Nataka kujua wameenda wapi? Maanake wamepotea katika hali ya kutatanisha, ni sielewi.
Naona hilo swali ni gumu kwa sababu nilikuruhusu waje ufanye party. Sawa? Nimefurahi lakini. Simefurahi.
Baba, furaha kutoka hapo kwa marafiki zangu siwaoni.
Naona kwamba hilo swala linahusu kwa sababu mimi nimekuachia jukumu la nyumba. Sawa? Rafiki zako waje, mfurahi. Watakuwa labda wameondoka bila kuaga. Basi sahi, mimi nimechoka. Ngoja nikapumzike.
Pombe kiburi ndio chanzo cha matatizo. Jumba la kutisha huwa pale si pale, si ni jumba la kutisha.
Umefanyaje? Imekuwaje? Hey. Hey. Hey.
Jumba la kutisha, hoa pale si pale, si ni jumba la kutisha. Jumba la kutisha.
Mkuu, nimefurahi kwa kufika kwako hapa usiku huu. Najua ni usiku wa manane, lakini nilichokuja kukupa taarifa, nyumbani binti yangu alikuwa na birthday, siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo ile kazi ulionipa, nimeona nitumie fursa hiyo kufanya kazi hiyo kwa wakati ule. Wamekuja rafiki zake na binti yangu, nimejaribu kuwapa masharti, kumpa binti yangu masharti, lakini hakuweza. Ile njia walioitumia imekuwa ni njia rahisi kwangu, tayari nimewapoteza wale watu. Sasa nimekuja kukutaarifu kwamba nahisi kazi yangu nimemaliza, sadaka itakuwa imepokelewa mkuu.
Sadaka yako uliyotoa haijakamilika, na hata hivyo wale watu wote waliokuwa ndani kule hawatakufa hata mmoja. Watakufa, lakini watakufa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, sio kutoa kafara.
Kwa hiyo nifanyeje mkuu wangu? Nipo tayari kufanya unachokihitaji.
Inatakiwa utoe kafara mtoto wako nje ya ndoa.
Ninaye binti wangu mmoja mdogo, nadhani nitakapofanya kazi hiyo utanipokea kwa mikono miwili.
Hiyo ndio sadaka tunahitaji, au sadaka nyingine. Tunataka binti yako bado mdogo sana, damu yake bado haijakataa sana. Na utakia maisha mema, mafanikio mema, enjoy maisha.
Asante mkuu wangu.
Jumba la kutisha, hoa pale si pale, si ni jumba la kutisha.
Naomba mnisikilize. Naona ya hali inazidi kutuzoea sasa. Wa kwanza amepotea na huyu hapa ni mtu wa pili amepotea. Naona mtaanza kuishi sasa wote.
Ila kumbuka kwamba wewe hapa umepoteza katika hili jumba. Alafu sasa unasema tu kwamba kila mtu utapotea. Unaona kama kuna jambo katika kama sema ndio.
Ndio. Ya, lakini mbaya, sio kila njia tutoke.
Lakini hiyo sio wakati wa kulaumiana. Cha kufanya ni kutafuta njia ya kuondoka. Tena nini? Tutafute njia ya kutoka hapa.
Njia gani hiyo?
Lakini huu sio wakati wa kulaumiana. Huu ni wakati tunatakiwa tutafute njia ya kuondoka. Sio wakati wa kuanza kumlaumu mimi. Mimi sijui njia iko wapi, lakini tunatakiwa tutafute wote njia ya kuondoka. Mimi sijui njia ya kuondoka, lakini tunatakiwa tushirikiane, tutafute njia ya kutoka.
Lakini mbona jamii?
Naona nibakia kusimama kukaa sasa. Simameni muondoke. Wewe unaona kabisa mtu anaingia huko hivi, eh? Lakini hujafuatilia kwamba anaingia huko. Tunatakiwa twende taratibu, tuangalie taratibu.
Niache. Kukaa nimechoka nikwambia.
Lakini sikiliza, hali mtu ameingia
Jumba la kutisha huwa pale si pale, si ni jumba la kutisha.
Mbitegere, mtwale, twale, twale. Mbitegere mbimaze, kati mbimaze. Ni nani? Hiki nini bwana? Eh? Tumesema kwamba mtuonyeshe njia kutoka nje.
Sasa wewe nilikuelekeza kabisa. Mwenyewe nilikuelekeza kwamba usisogee mlangoni.
Nini unachokifanya? Yaani uzidi kutatua Tulia basi.
China njia ina.
Poa, zingua hata wewe.
Kwa mambo ya sio.
Naomba sikilize. Naomba nisikilize.
Msipigane.
Walimudu.
Sishindwi kuzingua hata wewe.
Ah?
Yaani mimi situation leo kika sishindwi kuzingua hata wewe.
Wewe ya mshale sasa nishaungana wewe.
Hebu.
Nashindwa kufikia nisikia na kutoka hapo na kufanya vitu vya ajabu ajabu yani.
Jamani, mbona mnakuwa hivyo? Si mtafute njia tuondoke, mnakaa mnapigana pigana, ndo nini sasa?
Eti jamani, ni bora kutafuta njia hapa ya kuondoka.
Wewe. Naomba sasa hivi mwanzo mwisho mzee. Yaani akubali kidogo mwanangu.
Kwani hizi ndio alikuwa anakukataza pale si kimbelembele chako?
Wewe nini? Hivi
Wachezaji.
Jaina, wewe tena. Jaina, Jaina vipi? Imekuta nini?
Jaina. Nini shida? Jaina.
Jamani, msaidieni basi.